Nam, asante sana Shababa David Muthoka akiwa katika eneo la Banisa kule ni Mandera. Sasa mtazamaji, ni kupeleke moja kwa moja hadi katika eneo bunge la Malava, kaunti ya Kakamega, ambapo tutajiunga na mwanahabari Duncan Khaemba. Khaemba, awali ulikuwa umetujuza katika kituo cha kujumuisha kura cha kuhesabu kura haswa cha Bus Park ambapo David Ndakwa pamoja na Seth Panyako ndio walikuwa wamepata angalau kura za kuhesabu, wengine wakaambulia patupu 7-0, ndugu yake 0. Hapo ulipo ni wapi? Je, kuna vituo vingine vimehesabiwa? Utupatie taswira.
Barabara kabisa Lofty. Hapa niko katika shule ya msingi ya Malava ambapo ni kituo cha kupiga kura kilichokuwa na vyumba vinne, yaani kwa kimombo Malava Primary Polling Center yenye ilikuwa na 4 polling stations. Kwa hivyo tayari maafisa wanaokuwa wanasimamia shughuli hii wameshafunganya. Hapa niko katika kituo cha nne katika shule hii ya msingi ya Malava na maafisa hapo IEBC tayari wameshamaliza. Kilichosalia tu ni kunyanyua sanduku hili la matokeo waweze kuondoka katika eneo hili, na nimeweza kupewa matokeo rasmi na Bi Aningu Asula ambaye alishamaliza shughuli hapa. Natumai unaona afisa ulinzi yuko ange tayari waweze kuondoka, wanasubiri tu. Nafikiri ni usafiri ni mita 100 kutoka hapa, manake wako sambamba mkabala na shule ya upili wa wavulana ya Malava, lakini hata hivyo taratibu lazima zifuatwe. Matokeo ambayo ameweza kunipakulia kwa haraka haraka ni kwamba kati ya wapiga kura 536 ambao walitarajiwa kufika hapa kwa shughuli ya leo, kwa jumla waliofika hapa ni 231, lakini kati ya hizo 231 valid votes, yani kura ambazo zina heshima kidogo ama na afya ni 228, kisha tatu ziliweza kuharibika, yani rejected votes. Kwa hivyo 231 wakajitokeza, watatu wakapiga ndivyo sivyo, zile ambazo ni kura timam ni 228. Na kwa haraka haraka ni kwamba wale ambao walipata kura moja moja ni wagombeaji wanne. Nazungumzia Angatia James, Jason Shivakale na Nalwa Benjamin walipata kura moja moja. Edgar Busiega ambaye alijiondoa wa chama cha DCP amepata 0. Kisha Oyugi Ngaira pia amepata 0. Seth Panyako wa DAPK ameweza kupata kura 72. Tuvei Wilberforce alipata kura moja, naye David Ndakwa wa UDA akiibuka kidedea na kura 151. Kwa hivyo kwa wale farasi ambao wamewaita kama farasi mbili, Seth Panyako 72, David Ndakwa 151, wale wengine kura moja moja, wengine sufuri sufuri, na mambo yameweza kufikia hapo. Kituo cha tatu katika shule hii ya Malava vile vile nimepata matokeo yake, kati ya 536 ni 239 waliojitokeza, kura mbili ziliharibika, kura timamu ni 237. Vile vile katika kituo hicho sawia na hapa kuna wale ampata kura moja moja wakiwa ni Manyasi Job na Edgar Busiega. Benjamin Nalwa na Oyugi Ngaira walipata 0, kisha Angatia James na Jason Shivale walipata kura mbili mbili, kisha David Ndakwa akapata kura 142, Seth Panyako akapata kura 86. Kwa hivyo hapa katika vituo viwili kati ya vinne vilivyo katika shule hii ya msingi mambo yalikuwa hivyo. Cha haraka haraka tu ni kumaanisha kwamba huenda matokeo haya tutayapata mapema zaidi, japo kile ambacho kitachelewesha ni muda ambao maafisa wa kusimamia shughuli wataweza kuleta matokeo moja kwa moja. Kwa hivyo hapa tumeshamaliza katika soko la Malava na vile vile katika shule hii ya msingi ya Malava tutaweza sasa, manake giza limeshaingia, kilichosalia ni kwenda katika shule ya wavulana ya Malava tuweze kuona ujumuishaji wa kura utakavyokuwa unaendelea, na hapo usalama uko hali ya juu zaidi. Tutajaribu tuone vile tutaweza kupenya pale. Kutoka hapa shule ya msingi ya Malava, studio kwako Lofty.